Bila shaka umekutana na taarifa hii ama video hii ya huyu binti akilalamika kuhusiana na kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba ama elimu ya msingi pasina kuwa na namba yake halisi, yani hajatumia namba yake ambayo alisajiliwa. Yeye alitakiwa kufanya na namba hii, lakini mwisho wa siku akajikuta anafanya na namba hii. Lakini mtihani wa mwisho ambao ni social studies ama maarifa ya jamii ndo akaufanya kwa namba yake halisi, lakini mitihani mingine hajafanya kwa namba yake. So amelalamika baada ya kuona mbona haelewi, sasa inakuwaje mimi nilisajiliwa na namba hii lakini nakuja kufanyia mtihani na namba hii. Hebu tumsikilize, halafu sasa nitarejea hapa kuja kukujuza kile ambacho Baraza la Mtihani la Tanzania limekizungumza kuhusiana na binti huyu ama tamko gani limetoa baada ya binti huyu kulalamika. Tumsikilize kwanza binti mwenyewe, halafu then turudi hapa kuja kuzungumza kile ambacho Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limezungumza. Binti huyu hapa anaongea.
Mimi naitwa Ibtisam Suleiman Silimu, nimehitimu darasa la saba tarehe 6 mwezi wa 10 2022 katika shule ya Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School. Niko hapa mbele yenu kutoa malalamiko yangu. Siku ya mtihani wa taifa nilipoingia darasani nilipangiwa namba 40. Wakati karatasi ya kusaini inapita, niliona jina langu lipo kwenye namba 39. Nikamwambia msimamizi, mbona hapa mmeniweka namba 40 wakati namba yangu ni namba 39? Msimamizi akasema ili swala tutalishughulikia, tutalipeleka NECTA liende likaangaliwe, likarekebishwe. Kwa hiyo mitihani yote mitano nikafanyia namba 40, na mtihani wa sita ulipofika wakasema tubadilishane. Kwa mimi nikaenda kwenye namba yangu halisi namba 39. Nilipoenda kwenye namba 39 nikafanyia mtihani wa mwisho ambao ni social studies, na ile mitihani mitano ambayo ilikuwa ni English, Math, Kiswahili, Civic na Science nilifanyia kwa namba 40. Na mtihani huo wa mwisho ambao ni social studies nilifanyia kwa namba yangu halisi namba 39. Baada ya mitihani kuisha, tukaitwa baadhi ya wanafunzi na mwalimu mkuu, baadhi ya wanafunzi tukaitwa na Ticha Kijangwa, tukaambiwa kuwa kilichotokea kisisikike sehemu yoyote, tukiacha hapa hapa, wala tusiende kuambia wazazi wetu. Ombi langu, naomba msaada, nisaidiwe kisheria, Baraza la Mtihani, Waziri wa Elimu, maafisa elimu na watangazaji pia mnisaidie kupaza sauti yangu, nipate haki yangu, yaani majibu yangu yarudi kwenye namba yangu, sababu mtoto aliyenifanyia mtihani alikuwa anashika nafasi za chini na mimi nilikuwa nashika nafasi za juu, namaanisha 10 bora. Hata mtihani wa moko wilaya nilishika nafasi ya kwanza. Asanteni.
Pasina shaka tumemsikiliza binti vizuri kabisa akizungumzia swala hilo ambalo kwa namna moja ama nyingine amehisi kama ameonewa na amekuja kutoa malalamiko yake mbele ya wanahabari ili basi baraza liweze kupata taarifa. Sasa baraza limefikiwa na taarifa hiyo na limetoa tamko ama limetoa taarifa hii kutoka kwenye kitengo chake cha mahusiano na mawasiliano. Nitakusomea taarifa ama barua ambayo imetolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Jamhuri Ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Baraza la Mitihani la Tanzania, taarifa kwa umma. Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limeona taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mtahiniwa Ibtisam Suleiman Slim wa shule ya msingi Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School akisema kwamba alibadilishiwa namba yake ya mtihani wakati anafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi PSLE uliofanyika tarehe 5 na 6 Oktoba 2022. Baraza la Mitihani linaifanyia kazi taarifa hiyo kuhakikisha mtahiniwa huyo anapata haki yake. Imetolewa na John Nchimbi, afisa habari na uhusiano, tarehe 14 Oktoba 2022. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo imetolewa na NECTA. Kwa sasa hivi tunachosubiri ni majibu sasa ya uchunguzi utakaofanyika ili kubaini ukweli ambao upo ndani ya hili jambo. Baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao wanasema pengine ni mtindo ule ambao labda unakuta binti alikuwa anafanya vizuri darasani ama na akili darasani, lakini mwisho wa siku akamfanyia mtihani mwingine ama akamfanyia mtihani kumhitimu huu mtu mwingine tofauti kabisa, kwa sababu ana akili. Na mwisho wa siku ndo tunasikia zile taarifa kwamba amemaliza, alikuwa na akili sana darasani lakini amefeli, lakini kumbe alimfanyia mtahiniwa mwingine. Lakini haya ni maoni tu na hatuwezi kuthibitisha mpaka pale mamlaka husika zitakapotoa taarifa tu. Hii ni mitazamo ya watu tu, hatuwezi kuiweka kama msimamo ama taarifa ambayo ni sahihi. Tusubiri baraza lenyewe litoe taarifa sahihi ama kile ambacho kitakuwa kimepatikana, basi tutaweza kutoa taarifa namna ambavyo baraza itatoa. Kwa hiyo cha kufanya, subscribe hapo na ili uwe wa kwanza kuja kujua ama kufahamu tamko ambalo litatolewa mara baada ya uchunguzi kufanyika na kubaini ukweli wa kisa ambacho kimetokea. Lakini kwa sasa hivi hiyo ndio taarifa tulionayo kuhusiana na huyu binti. Kwa hiyo tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter pamoja na TikTok, kwa sababu pia tunakuwekea taarifa nyingine mbalimbali. Lakini pia mara tu taarifa hii itakapotoka, basi utaipata hapa hapa kupitia Msasa Online. Kwa hiyo mapema kabisa weka post notification on, mambo yakiwa safi utaweza kujionea. Hii ni Msasa Online, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.